Katika maisha yetu. Asante Bwana. Inua tu mikono yako. Haleluya. Tupate tu beat ya worship moja, tuweze tu kuabudu Bwana katika jina la Yesu. Inua tu mikono yako. Asante Bwana. Ambia tu Bwana asante. Ambia tu Bwana asante Bwana. Haleluya. Wewe ni Bwana, wewe ni Mungu wakati wa leo. Na mwingine tena kama Baba wa mbinguni hakuna, hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, kweli hakuna, hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, hakuna, hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, hakuna, hakuna mwingine tena. Kweli kama Baba wa mbinguni, kweli hakuna, hakuna mwingine tena. Ye kama Baba wa mbinguni, hakuna, hakuna mwingine tena. Ye kama Baba wa mbinguni, kweli hakuna, hakuna mwingine tena. Kama Baba wa mbinguni, hakuna, hakuna mwingine tena. Kweli kama Baba, yeye hakuna kabisa, hakuna mwingine tena. Yeye kama Baba wa mbinguni, hakuna, hakuna mwingine tena. Yeye kama Baba wa mbinguni, kweli hakuna, hakuna mwingine tena. Kweli kama Baba wa mbinguni, hakuna, hakuna mwingine tena. Kama Baba yeye tunashangilia, hakuna mwingine tena. Yeye kama Baba wa mbinguni, hakuna, hakuna mwingine tena. Kweli kama Baba yeye tunashangilia, hakuna mwingine tena. Yeye kama Baba wa mbinguni, hakuna, hakuna mwingine tena. Kweli kama Baba yeye hakuna kabisa, hakuna mwingine tena. Yeye kama Baba wa mbinguni, hakuna, hakuna mwingine tena. Kweli kama Baba yeye tunapomwinua, hakuna mwingine tena. Yeye kama Baba wa mbinguni, hakuna, hakuna mwingine tena. Kweli kama Baba yeye wewe peke yako, hakuna mwingine tena. Yeye kama Baba wa mbinguni, hakuna, hakuna mwingine tena. Kama Baba yeye hakuna kabisa, hakuna mwingine tena. Yeye kama Baba wa mbinguni, hakuna, hakuna mwingine tena. Yeye kama Baba wa mbinguni. Asante Bwana. Haleluya, asante. Amen. Tunaweza kukaa chini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo nataka nishukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo. Jumapili iliyopita tulikuwa tunazungumzia mambo ya uaminifu, ambapo nilikuwa ninakuambia kwamba unapoanza kuwa mwaminifu kwa vitu vidogo vidogo, Mungu atafanya pia uweze kuaminika kwa vitu vikubwa. Kwa hivyo ninataka tu nikaweze tu kuendelea na hilo fundisho siku ya leo. Kwa hivyo leo hii nataka tu nianze na mfano mmoja hapa. Mfano mmoja hapa mahali. Tulikuwa na msichana mmoja ambaye alikuwa anaitwa Asha kanisani. Huyu msichana ambaye ninazungumzia siku ya leo alikuwa ana maono makubwa. Alikuwa anataka kufanya vitu vikubwa kanisani. Alikuwa anataka kuongoza, alikuwa anataka kuhubiri, alikuwa anataka hata kuweza kusafiri katika maeneo mbalimbali akiweza kuhubiri neno la Mungu. Lakini wakati mmoja mchungaji wake naye wakati alipokuwa anapeana majukumu ama uongozi kanisani, naye mchungaji akampatia kafunguo kadogo. Hilo kanisa lilikuanga na kafuli ndogo na lilikuanga na kafuli na ufunguo ndogo. Sasa mchungaji wake akaweza kumpatia funguo, akamwambia kwamba kazi yako kanisani itakuwa kufunguanga kanisa asubuhi na kuhakikisha imefungwa jioni, na uhakikishege kwamba kanisa by saa 11 asubuhi imefunguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu msichana ambaye anaitwa Asha, hilo jambo kwake wakati alipoambiwa hivyo hakulichukulia kwa urahisi. Aliona ni kama mchungaji anamdunisha. Aliona ni kama pengine yeye hiyo si nafasi ambayo anahitaji akaweze kuhudumu kanisani. Lakini baada ya kuwaza na kuendelea, aliweza kukubali hilo jukumu ambalo alipewa kanisani. Kwa hivyo kila wakati akawa anakuja kufungua kanisa, watu wanakuja mapema, wanakuwa na maombi ya asubuhi, wanaendelea na ibada, wanaendelea, wanapomaliza pia anafunga kanisa na anaenda. Na kile ambacho kilikuwa pia, hakukuwa anatoka karibu na kanisa, alikuwa anatoka mwendo kidogo, lakini alihakikisha kwamba alikuwa mwaminifu. Akahakikisha kwamba kila saa 11 kanisa imefunguliwa, kanisa imefagiliwa, kanisa imetengenezwa. Hayo majukumu aliweza kuyafanya na akaendelea nayo. Kila asubuhi alifanya hivyo. Wakati mwingine tulikuwa na mvua mingi, lakini mvua alikuwa ananyeshewa katika mvua anakuja kufungua kanisa. Wakati mwingine alijihisi amechoka, lakini alijikaza akaingia kanisani, akafungua milango ya kanisa. Wakati mwingine kazi hizo zote zilipokuwa zinaendelea, hakuna hata mtu aliweza kuwa anamshukuru. Mtu ambaye anamwambia asante kwa kazi ambayo unafanya. Lakini tunapata kwamba huyu msichana aliendelea na kazi, alikuwa mwaminifu kila siku. Kwa hivyo miezi ikaenda ikaendelea hivyo, na tunapata kwamba Jumapili moja Mchungaji akaambia kanisa, watu wengi tumeweza kubarikiwa katika kanisa hili ni kwa sababu ya huyu dada ambaye anaitwa Ana. Huwa anafungua kanisa mapema, watu mnakuja kuomba, watu mnakuja mnafunguliwa. Watu ambao walikuwa wameumizwa ndani ya mioyo yao, wanapoingia kanisani mapema, wanaomba, wanapata utulivu. Wengi wakapata tumaini kwa sababu milango ya kanisa ilifunguliwa nini? Mapema. Mchungaji akasema kwamba msichana huyu amekuwa mwaminifu kwa vitu vidogo, na akapeana jukumu lingine kwa nani? Kwa Asha. Akamwambia sasa utakuwa kiongozi wa huduma ya vijana. Bwana Yesu asifiwe sana. So Aisha akatambua kwamba akaweza kurealize kitu katika maisha yake. Akaona kwamba Mungu alikuwa anatazama zile vitu vidogo vidogo katika maisha vile alikuwa anafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapata kwamba wale ambao ni waaminifu kwa zile funguo ndogo ndogo wataweza kupewa majukumu makubwa katika maisha yao. So tunapoangalia huyu msichana ambaye anaitwa Ann, yeye kwa sababu ya kuwa mwaminifu, kwa sababu ya kuja kanisani mapema, kwa sababu ya kufungua malango ya kanisa, tunaona Mungu anamuinua kwa kiwango kingine, anampa jukumu lingine kubwa kuliko lile ambalo alikuwa analifanya. Mwami Yesu Etomu alikuwa mwaminifu katika hayo majukumu ambayo tunasema siku ya leo. Kwa hivyo leo hii mafundisho yetu ama ujumbe wetu siku ya leo ni kuhusu the key in your hand, ufunguo ulio mikononi mwako. Nataka nikuambie kwamba katika mikono mwako kuna ufunguo. Asha alikuwa amepewa ufunguo wa kuwa anafungua kanisa mapema. Wewe vile uko hapa siku ya leo, kuna ufunguo ambao Mungu amekupatia. Na hii ufunguo ambao Mungu ameweza kupatia, Mungu huyu ataweza kuamini, ataweza kudhamini kulingana na vile unatumia ile ufunguo ambao uko nayo. Ambia jirani umepewa ufunguo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna ufunguo ambao Mungu ametupatia katika maisha yako. Kuna wengine hata tumepewa ufunguo wa maombi, kwamba tu unaweza tu kuombea wenzako, lakini hiyo ufunguo ambao umepewa unaitumia ama uitumii? Unaombea wenzako ama hauombei wenzako? Mungu amekupatia ufunguo hata wa kufagia kanisa, wa kushughulikia watoto, wa kufanya jukumu fulani. Mungu wakati anapoangalia umeweza unatumia hiyo ufunguo vizuri ama hapana. Tunaona Asha ile ufunguo ambao alikuwa amepewa alitumia vizuri. Kwa hivyo ndugu zangu, wengi wetu leo hii tunaomba Tubarikiwe na vitu vikubwa, tubarikiwe na huduma kubwa, tubarikiwe na nafasi kubwa. Lakini kile Mungu anataka aone vile vitu vidogo vidogo ambazo ameweza kupatia unazitumia namna gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile majukumu madogo madogo, ikiwa Mungu ataweza kudhamini wewe kwa majukumu makubwa, italingana na jinsi na namna wewe unajipeleka katika majukumu madogo madogo ambayo umepatiwa siku ya leo. So tunapata kwamba Mungu mara mingi katika maisha yetu anaanza kujaribu sisi na vitu vidogo vidogo, small things, vitu vidogo vidogo. Hizo ndizo Mungu anataka, anaanza kujaribu sisi na vitu kama hizo kwanza, vitu ambazo wakati mwingine tunaona kwamba ni rahisi, si za maana. Efindu efyola shifiri vya maana tao. Hizo ndizo Mungu anaanza nazo. Wakati ataona kwamba umeweza kushika, anakupatia jukumu lingine katika maisha yako. So ni vizuri uangalie kwamba ufunguo ambao uko nao unatumia namna gani, unatumia namna gani? Mungu anataka uwe mwaminifu. Inawezekana watu wengi hawakujua yule aliyekuwa anafungua kanisa, lakini wao wanapokuja kanisa wanaingia, wanaomba, wanaenda. Alikuwa mwaminifu, alikuwa anabariki wengi kwa sababu ya jukumu hilo ambalo alikuwa analifanya. So tunapoangalia katika kitabu cha Luka 16, tunaona pale Yesu wakati alikuwa anafungua, kuna idea ambayo anazungumza mahali pale katika ile Luka 16 mstari wa 10. Biblia inasema yeye aliye mwaminifu katika lililo dogo ni mwaminifu katika lililo kubwa. Yeye aliye mwaminifu katika lililo dogo ni mwaminifu katika lililo kubwa. Hayo ndiyo maneno ambayo Yesu anazungumza. Yeye aliye mwaminifu katika lililo dogo ni mwaminifu katika jambo lililo kubwa. Unapokuwa mwaminifu katika mambo madogo madogo, kuna watu wengine wanapopewa hata majukumu wanaona ni kama hayo ni majukumu madogo. Mungu anataka uwe mwaminifu kwa hilo jukumu dogo, ili aweze kukuongeza jukumu lingine. So tunaposoma katika huo mstari, kuna mambo mawili ambayo tunaweza kujifundisha. Jambo la kwanza ni kwamba Mungu anaangalia ni jinsi gani tuna handle mambo madogo madogo. God watches how you handle small responsibility. Hilo ndilo jambo la kwanza. Nataka nikuambie kwamba Mungu mara mingi anaangalia hii mambo madogo madogo, hii majukumu madogo madogo unayashughulikianga namna gani katika maisha yako. How do you handle the small responsibility? Jinsi unavyo handle ile jukumu, ile responsibility ndogo ndogo, Hapo ndipo utaweza kudhaminiwa majukumu makubwa katika maisha yetu. So before God entrusts us with bigger blessings, He looks at how faithful we are in smaller things in our daily lives. Kabla Mungu hajaweza kupatia jukumu kubwa, hajakudhamini kupatia jukumu lingine, anaangalia ni namna gani wewe pamoja na mimi umekuwa mwaminifu kwa lile jukumu ndogo katika maisha yako ya kila siku. In your daily life. Unatumia namna gani yale mambo ambayo Mungu amedhamini katika maisha yako. Jambo la pili, matendo madogo madogo ya utiifu itafungua milango mikubwa katika maisha yako. Small acts of obedience opens the doors to bigger assignment. Small acts of obedience itaweza kufungua milango kwa majukumu makubwa. Small acts of obedience. Matendo madogo madogo ya utiifu itaweza kufungua milango mikubwa mikubwa kwa majukumu yako katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikupatie mambo matatu, three things we learn from huyu msichana ambaye ameitwa Asha. Jambo la kwanza ambalo tunajifundisha kutoka kwake ni kwamba God tests us with small things. Mungu hutujaribu na mambo madogo madogo. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani Mungu huwa anatujaribu kwa mambo madogo madogo. Tunaona wakati ambapo Asha anapewa jukumu, alikuwa katika nafasi ya kuacha ufunguo, ya kuambia mchungaji kwamba hilo jukumu sitalifanya, hilo jukumu siwezi. So tunapata kwamba Mungu mara nyingi yeye huwa anatujaribu na majukumu madogo. Nataka nikuambie siku ya leo kwamba wewe kuweza kuendelea na kupenya katika maisha yako, ikiwa unataka ukainuliwe katika mambo ya Mungu, ukainuliwe katika mambo ya kiroho, itabidi uwe mtu ambaye ni mwaminifu kwa vitu vidogo. Hii majukumu ndogo, unapoambiwa kwamba unafagia kanisa, wewe unasimamia hili, wewe utafanya hili, kuwa mwaminifu kwa hilo jambo. Mungu anaanza kujaribu kwa vitu kama hizo. Mara mingi watu wamepewa majukumu katika nyumba ya Bwana, lakini wamesema kwamba hilo siwezi. Lakini Mungu anataka akaweze kukujaribu, akaweze kuona kwamba unaweza kuwa namna gani kwa ajili ya hilo jukumu. Tulipoangalia kutokana na Asha, tunapata kwamba Asha alitaka vitu vikubwa, alitaka assignment kubwa, but God began with a small key. Alianza na kumpatia ufunguo ndogo.
So utapata mara mingi zile funguo Mungu atatupatia. Saa ingine unapata tu kwamba ni jukumu. It's just small responsibilities mahali petu ka kazi. Those are the small keys. Wakati mwingine Mungu atakupatia uweze kusimamia huduma kanisani ambayo pengine inaonekana ni duni, pengine kuweza tu kuwasaidia watu, kuweza kuwaombea watu, mambo kama haya ambayo pengine wewe mwenyewe unapoyatazama, unapoyaangalia, unaona ni kwamba hiyo majukumu ni duni katika maisha yangu. So tunaona kwamba kama Asha tunaweza kuwa tunafikiria hivyo kwamba hii ni jukumu ndogo, ninataka kitu kikubwa cha kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunaona Mungu ataanza kukuweza kupromote kwa mambo madogo madogo. Tunaona katika Biblia, tunaona watu kama wakina Yusufu. Mungu aliweza kuwainua kwa viwango vikubwa, lakini walianzia mahali pa chini. Walianzia mahali pa chini, wakawa waaminifu katika hiyo majukumu, na kwa sababu ya hiyo Mungu akaendelea kumuinua katika maisha yake. Baadaye akafanyika kiongozi mkubwa kule Misri. Jambo la pili tunaloweza kujifundisha kutokana na Asha ni kwamba God sees what people do not see. Nataka nikuambie kwamba Mungu anaona kile watu hawaoni. Na mara mingi wakati unapofanya kazi ya Mungu, ikiwa wewe unataka watu waone na wakusifu, nataka nikuambie hautaona. Watu wanaweza kosa kukusifu, wanaweza kosa kutambua kile ambacho unafanya, lakini nataka nikuambie kwamba Mungu anaona kile ambacho watu hawaoni. Sema amen. Mungu anaona kile ambacho watu hawaoni. Na huyo Mungu ambaye anaona kile ambacho watu hawaoni, huyu ndiye Mungu atakuinua kwa kiwango kingine. Huyu ndiye Mungu ataweza kuinua kwa kiwango kingine katika maisha yako. Tunaona Asha aliweza kuwa anafungua kanisa mapema, very early in the morning. Hakuna mtu aliweza kumshukuru, inawezekana. Hakuna mtu aliweza tu kumtambua. Hakuna mtu aliweza tu hata kuona kile ambacho alikuwa anafanya. Lakini tunaona Mungu aliona kile ambacho alikuwa anafanya. Sasa wewe unapofanya, usitegemee, usitarajie watu wakusifu, lakini wacha Mungu mwenyewe. Let God notice the little that you are doing. Na Mungu anapo notice yale madogo madogo ambayo unafanya, Mungu atakuinua, Mungu atakubariki, Mungu atakuthamini kwa assignment nyingine kubwa katika maisha yako. The little things. God Wants you to be faithful kwa vitu vidogo vidogo, kwa ile assignment ndogo ndogo. Hiyo ndiyo Mungu anataka akaweza kukuinua kwa assignment hiyo katika maisha yako. So tunaona kupitia kwa mchungaji baadaye aliweza kupatia Asha jukumu lingine ambalo lilikuwa at least liko kubwa kushinda lile ambalo alikuwa anafanya. So tunataka nikuambie kwamba lile jukumu ndogo ambalo pengine unaona si linafaa, hilo jukumu linafanya mtu anabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile kuimba tu kidogo ambacho unaweza kuimba, kuna mtu anabarikiwa. Ile kitu kidogo ambacho unafanya katika nyumba ya Bwana inafanya mtu anabarikiwa. Jambo la mwisho tunaloweza kujifundisha, small faithfulness leads to greater, greater assignment. Majukumu madogo madogo unapofanya kwa uaminifu, hii majukumu itakufanya uweze kupewa majukumu makubwa. Small faithfulness itafanya. Nataka nikuambie, katika mahali popote unapewa jukumu, kuwa mwaminifu. Hata unapopewa kazi, pengine umepewa kazi ya kupalilia vitu za mtu, kuwa mwaminifu kwa hiyo kazi. Kuwa mwaminifu kwa hilo jukumu ambalo unapewa. Kwa sababu ya hiyo uaminifu, nataka nikuambie kwamba Mungu ataweza kukuinua. Mungu ataweza kukuinua mpendwa, katika maisha yako. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ataweza kukuinua katika maisha yako. Mama Teresina, kalia hapa hapa juu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunasema kwamba Mungu atakuinua ile majukumu madogo madogo. God will raise you. Unapotumwa, unapofanya kitu chochote, unakuwa mwaminifu. Hiyo ndiyo Mungu anataka. Utaweza kuinuliwa tena katika maisha yako. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Utaweza kuinuliwa. So tunasema kwamba small faithfulness leads to greater assignment. Ile uaminifu ndogo ndogo, haleluya, itafanya, itakuelekeza kwa majukumu makubwa katika maisha yako, katika maisha yako. Small faithfulness, it will lead to greater assignment katika maisha yetu. So tunaona kwamba baada ya huyu msichana akishaweza kutosheleza hili jambo la uaminifu, mchungaji aliweza kumpatia jukumu la kusimamia nini? Huduma ya vijana. Hivyo ndivyo Mungu anafanya kazi.
Hivyo ndivyo Mungu anafanya kazi katika maisha yetu. That is how God works in our life. Anafanya kazi jinsi hivyo. Wakati anapoona wewe ni mwaminifu, anakuinua. Bwana Yesu asifiwe sana. So ukiona mtu yoyote Mungu amemuinua kwa kiwango fulani, alianza na kuwa mwaminifu kwa vitu vidogo. Ukiona mchungaji amefikia mahali ambapo yuko, ni kwa sababu alikuwa mwaminifu pale chini. Ndio sababu Mungu ameweza kumwinua, amempa majukumu mengine makubwa katika maisha yake. So wewe ukipata kwamba pengine umepewa jukumu la kuweza kusimamia watu watatu kanisani, unapokuwa mwaminifu katika kuwasimamia kile kikundi cha watu watatu vizuri, Mungu ataweza kudhamini kusimamia watu 10, kusimamia watu 20, kwa sababu kwa hao watu 10, watu tatu umekuwa mwaminifu. Haleluya. Anapokupatia jukumu kwamba unasimamia wamama, anapoona kwamba uko mwaminifu katika hilo jukumu, ataweza kuinua kwa kiwango kingine katika maisha yako. Ataweza kukuinua mpendwa, ataweza kukusaidia Mungu katika maisha yako. Tunaona wakati Daudi alikuwa mwaminifu kule katika wakati alipokuwa anachunga makondoo, yani katika ile uchache wake akaweza kumuua simba, akawa mwaminifu kwa zile kondoo ambazo alikuwa amepewa katika mahali pale. Tunaona Mungu aliweza kumpatia nafasi ya kuongoza taifa because he was faithful. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anatuita tuwe waaminifu. Mungu, Yusufu vile nimesema, alikuwa mwaminifu kule Misri. Na ile uaminifu tunaona wakati anapowekwa katika nyumba ya Potifa, akawa mwaminifu. Akawa mwaminifu kwa kazi yake, akajitoa kwa kazi yake, akafanya kazi yake kwa uaminifu. Na tunaona kwa sababu ya hiyo Mungu anamsaidia. Kwa sababu ya hiyo Mungu anamuinua. Uaminifu. Kama angekuwa mwaminifu, hangesikika mahali popote. So watu ambao si waaminifu wanaendanga hivyo na wanabakia pale, lakini wale ambao wanakuwa waaminifu, Mungu anawasaidia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuwa mwaminifu itasaidia mtu. Haleluya. Kuwa mwaminifu kwako kutabariki mtu, kutasaidia mtu, kutainua mtu mahali katika maisha yetu. Ambia jirani kuwa mwaminifu. Haleluya.
Amen.
Mwambie kuwa mwaminifu.
Kuwa mwaminifu.
Kanushirahani.
Kuwa mwaminifu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukuwe mwaminifu kwa mwenzako. Kuwa mwaminifu kwa kazi ile ambayo umepewa. Kuwa mwaminifu mahali pako pa kazi. Kuwa mwaminifu kanisani. Ukuwe mwaminifu kwa lile jukumu ambalo unapewa. Mwami Yesu etsongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama kanisa, ikiwa tutakuwa waaminifu, nataka nikuambie Mungu atatuinua kwa viwango zingine. Mungu ataweza kutubariki. Mungu ataweza kutuinua tena. Mungu ataweza kutuongeza, kwa sababu katika uchache wetu Mungu anaona sisi ni nini? Ni waaminifu katika maisha yetu. Mungu anaona hiyo uaminifu wetu. So unapata kwamba mtu akasema kwamba show me your faithfulness in the little and I will open bigger doors. Nionyeshe uaminifu wako kwa vichache na mimi nitafungua milango mikubwa katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo nataka tu niendelee kuuliza swali. Ni ufunguo gani mdogo ambayo Mungu ameweka mikononi mwako? Haleluya. Kholakho sori mikono juu. Kila mtu fanya tu hivi. Nionyeshe hivi. Katika hii mikono ambayo unanionyesha kuna ufunguo ambao Mungu ameweka kwa hiyo mikono. Na hii ufunguo Mungu anatazama kuona unatumia namna gani. Asha mchungaji anampatia ufunguo mikononi mwake. Sasa ilibidi yeye aidha awe mwaminifu ama asikuwe mwaminifu. Unajua ilikuwa hata Asha angeenda akae nyumbani, shida ingekuwa kweli. Abandu shibakholere khumulyango nibatsia bareba olufunguo lulia, batsia wa Asha khwenda olufunguo. Haingewezekana kufika tu kanisa imefunga nobola tsia Dickson wende olufunguo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na watu si wangeendelea tu hivyo kujanga tu kanisani imefunga, wanaenda ufunguo kule, imefunga wanaenda ufunguo. Lakini yeye alikuwa mwaminifu, alijua ufunguo umewekwa mikononi mwangu, nahitaji niwe mwaminifu na hii ufunguo ambao nimepewa. Haleluya. Kwa hivyo ile ufunguo ambao Mungu ameweka mikononi mwako unaitumia namna gani? Ninakuambia kuna watu mahali hapa Mungu ameweka mikononi mwao hata ufunguo wa maombi. Just kuamuka na kuombea wenzako wapone, wasihangaike kwa magonjwa. Unatumia hiyo ufunguo namna gani? Kuna mtu amepewa ufunguo awe tu wa kufagia kanisa. Unatumia hiyo ufunguo namna gani? Haleluya. Ufunguo tu wa kupanguza viti, unatumia hiyo ufunguo namna gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo ndiyo mambo ambayo unahitaji uwe unajiuliza katika maisha yako. Unatumia namna gani? Hiyo ufunguo unaitumia namna gani? Iko katika mikono yako. Kwa hivyo nataka tuanze kutumia hiyo majukumu ambayo tumewekwa, tuyatumie vizuri. Haleluya. Hiyo ni ufunguo. Hiyo kitabu ambayo umewekwa, umepewa, pengine wewe ni mwandishi kanisani, hiyo ni ufunguo, unaitumia namna gani? Wewe ni mweka hazina, unatumia hiyo ufunguo namna gani? Wewe ni mwaminifu ama wewe si mwaminifu?
Nasema kwamba kila mmoja wetu ako na nini? Na ufunguo. It might be small, but it is divine. Hallelujah. So unahitaji ukaweze kuuliza Mungu katika maisha yako kama hujajua vizuri. Unahitaji ukuwe na swali. What small responsibility has God blessed in my life? Hallelujah. Noshiri khumanya onyala khutsia imberi wa Nyasaye noreba Nyasaye, ni shina shorere mubulamu bwanje? Ni jukumu gani ndogo ambalo umeweka mikononi mwangu? Unaweza kuuliza Mungu, Mungu ataweza kufunulia wewe. Haleluya.
Amen.
Swali lingine ambalo unaweza kuulizia, am I treating it like it is important? Haleluya. Unaweza pia kujiuliza, hili jukumu ambalo niko nalo, hili jukumu ambalo nimepewa, hili jukumu ambalo mchungaji amenipa, am I treating it as if it is important? Ama unaona tu ni kama haina maana yoyote, unaona tu ni kama huchukulii kwa uzito. Haleluya. Hauchukulii, am I treating it like it is important? Enda kwa magoti yako ujiulize, ile jukumu unalichukua ni kama ni la maana ama hapana? Asha alilichukulia kama ni la nini? Ni la maana, na ndiyo sababu alikuwa mwaminifu kwalo, yali umwisikwa. Swali lingine ambalo unaweza jiuliza, am I faithful? Am I faithful when no one is watching? Pia ni swali. Bwana Yesu asifiwe sana, ambalo unaweza kujiuliza kwamba mimi ni mwaminifu hata kama mtu aniangalii. Uliza jirani, wewe ni mwaminifu hata kama mtu akuangalii? Haleluya. Ama unataka huwa unaangaliwa ndio sasa uone unafanya kile ambacho umepewa jukumu? Am I faithful? Hata kule Mumias, wewe ni mwaminifu? Mzee Elias wakati huko kule Busia, wewe ni mwaminifu? Unapokuwa Shanda, wewe ni mwaminifu? Ama wakati unaangaliwa wewe ndiye unaonekana mwaminifu? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuwa mwaminifu. Kuna watu wengine wanapoona mchungaji wanajiona ni kwamba anajifanya waaminifu. Sawa. Wakati mchungaji haiko, hakuna uaminifu. Uliza jirani, uko mwaminifu? Amutirekho umurebe. Kata omundu nalalambe nawe ta, wewe ni mwaminifu? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani unapojitazama na kujiangalia, are you faithful? Ama wewe ni mwaminifu wakati unataka kujionyesha kwa mchungaji, wakati mchungaji haiko, hakuna uaminifu wowote. Haleluya. Wakati mwaminifu mchungaji ako, unaweza kuja ushirika. Wakati mchungaji haiko, wewe haukuji ushirika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Uliza jirani, wewe ni mwaminifu? Haleluya.
Amen.
Areba musauti.
Wewe ni mwaminifu.
Haleluya. Are you faithful Even if somebody is not watching, wewe ni mwaminifu ama hapana. Haleluya.
Amen.
Ndio sababu tunataka wakati tumepewa majukumu, wache tuyafanye. Huyu akue, huyu asikue, we endelea na jukumu yako. Huwa hata peke yako, endelea na jukumu yako. Kuna watu wengine hata wakienda hata kama mkutano, wapate kwamba pengine ni peke yake na anaangalia hata anaenda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hata ushirika unaweza kuwa mahali pale peke yako na ubariki mtu. You can come here alone katika maombi na uchukue lisali moja kuombea mtu mahali hapa aweze kufunguliwa mahali. Si kwamba tukue hapa wote ndio uone kwamba hiyo ndio ushirika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. So anytime unakuwa mwaminifu, orulire ingo notsitsa ena omukutano lano ndawulakho nakhandi ukomokha obere otsitsa mukutano. Nyasaye nakhulenga, anaona uaminifu ndani mwako. Kama mimi nimetoka ninaenda ibada hapa, ninaingia ibada inaanza saa 2 inaenda mpaka saa 7. Embeneti sienyene, I will be there hiyo wakati yote. That is what we call faithfulness. Lakini witsa nomala shibetsa tawe, shibetsa tawe, wamanya undabayirwa bukhulenga atsisa ta. Haleluya. Lero bachelewe, lero bachelewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambia jirani si mimi. Amwambie si mimi. Haleluya. So inatakana Mungu anataka uaminifu kwa vitu ndogo ndogo kama hizo. Na banandarera abandu hata kwa ushirika, anataka aone hiyo uaminifu ndogo ndogo iko ndani mwako. Ila alakhurerera omundu olaro onyali yayetsa ta nosaya khandi otsirira, mwingine anakuja, mwingine anakuja. Mnaweza pata baada ya muda kidogo mko watu 10. Kwa nini? Kwa ushirika. Ni kwa sababu ulifika mahali pale ukawa mwaminifu. Haleluya. Lakini we norula naye uletsa saa 9 ulia anakuja anapata umeshaenda, yesi khandi atsia, khandi undi yetsa na atsia. We are not faithful. Amen. Kwa hivyo kuna maswali matatu ambayo Mkristo anahitaji awe anajiuliza katika mambo ya uaminifu, ambayo nimesema. Swali la kwanza, what small responsibility has God blessed in my hand? Ni jukumu gani ndogo ambalo Mungu ameweka mikononi mwangu? Ndenyobe ni wireba, wirebe, alafu uanze kutumia hiyo mzuri. Jambo la pili, am I treating it like it is important? Am I treating? Yani wakati unapofanya kitu uone ni kwamba hii kitu ni cha maana, utafanya na moyo wako wote, utafanya vizuri. Haleluya. Lakini wakati unafanya tu you don't take it to be important, hakuna vile itaweza. Alafu jambo la mwisho tumesema kwamba am I faithful when no one is watching? Mimi ni mwaminifu hata kama mtu haangalii? Hayo maswali matatu itakusaidia wewe kuwa mwaminifu. Nataka nimalize na kusema kama vile Asha, Mungu anaweza kuanza na sisi pia na hizo vitu ndogo ndogo ambazo ameweka ndani ama mikononi mwetu.
Ameweka katika mikono yako, nataka nikuambie, kifanye kwa uaminifu. Do it faithfully. Do it with joy. Fanya hiyo kitu kwa furaha. Khuli nende abandu bandi bakholanga ikasi ya Nyasaye nishibali nende furaha tawe, hawana furaha. Nyasaye alakubarikiari. Fanya kitu ya Mungu kwa furaha. Kama ni kutoa, toa kwa furaha. Haleluya. Witsa mukanisa itsa nende shina? Furaha. Lakini mtu anaweza kuja ni kama analazimishwa. Haleluya. Kuwa na furaha. Do it with joy. Do it with excellence. Yaani kifanye kwa uzuri sana. Shikhole bulayi. Nowesi wokhukasya ikanisa unaitengeneza vizuri. Shinga nokasinjia eshindu shiao. Khola omulimo kwa Nyasaye shinga okholanga omulimo kukwo. Niwitsa omundu nakasia inzu yiye, isaa ino ni Christmas. Mtu anatengeneza kanyumba kake mzuri. Lakini witsa munzu ya Nyasaye nololasa naye aparangasiasa. Upara Nyasaye alola bulayi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bolerakho washo ndenya okalushekho ingombe. Nataka mniangalie Medina, niangalie mzuri. Nataka urudi nyumbani. Angalia vile unatengeneza nyumbani, ile nyumba yako. Alafu sasa rudi hapa, angalia nyumba ya Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yaani unapata kwamba vitu kama hizo zitafanya hatubarikiwe. Do something with excellence. Fanya kitu chako mzuri, kitu kionekane kizuri. Hivyo ndivyo Mungu anataka katika maisha yetu. Haleluya. Lakini fya Nyasaye obusabusiakho sa kata olufu lubeo shulubawo ta, yaani poro lekha khukholekholekho sa lwangu bandi shikhukhola khurio. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yaani hata kama ni kufagia, he is not keen, anafanya fanyako tu katika mambo yake. Lakini kile tunajaribu kusema ni kwamba when given any responsibility, let us do it with excellence. Tufanye na mikono yetu yote. Fanya vizuri. Unapofanya hivyo, naye Mungu anakuona. Watu wanaweza kosa kuona, mchungaji anaweza kosa kuona, lakini naye Mungu anafanya nini? Anaona. Nowa maana ni wina? Nyasaye. Because of the God who sees in secret will reward you openly. Mungu ataweza kukureward. Ndio sababu atasema, well done, good and faithful servant. You are faithful with little, I will make you a ruler over much. Ameona hiyo uaminifu wako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Taka tu usimame kwa miguu yako. Taka tu usimame, taka.